Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza viongozi wa kisiasa wamejipata kona mbaya, ambapo sasa Rais William Ruto amepiga marufuku shughuli ya kuweza kufanya harambee hapa nchini Kenya, na ambapo Wakenya wengi tu wameweza kufunguka wakisema kwamba huenda suala hilo likaweza kuathiri wanasiasa, lakini pia likaweza kuathiri wale ambao ni Wakenya. Mbona nasema hivi? Kulingana na taarifa za kuaminika, Rais William Ruto amesema kwamba wengi wa Wakenya ama wengi ambao ni wanasiasa wamekuwa wakitumia pesa za umma kuweza kufanya harambee wakati ambapo wanaiba pesa hizo, na ambapo sasa Rais William Ruto amepiga marufuku shughuli za kuweza kufanya harambee katika makanisa ama katika shule mbalimbali. Rais William Ruto amesema kwamba sasa serikali itakuwa inaweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba wanashirikisha umma kwenye harambee, na kulingana na kiongozi wa taifa amesema kwamba sasa viongozi ambao wamekuwa wakitembea kila mahali wakionyesha pesa zao sasa hawataweza kufanya hivyo tena. Hayo yanajiri wakati ambapo tunajua kwamba viongozi wengi hapa nchini Kenya wakati ambapo wanatafuta kura siku nyingi wanatafuta maeneo ambayo kuna harambee, wanachanga pesa, alafu wanawaambia wale ambao ni wananchi kwamba wasijaribu kuwasahau wakati ambapo watakuwa wanagombea viti mbalimbali. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba hatua ya Rais William Ruto ya kuweza kupiga marufuku shughuli za kufanya harambee hasa ambazo zinaongozwa na wanasiasa ni jambo la busara, ama unafikiria kwamba huenda Rais William Ruto amefanya makosa? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.